Kama alivyosema pastor, mimi siko kwenye kiti. Nilikuwa mjumbe wenu, nikafanya kazi yangu kwa miaka 5. Nashukuru yale niliweza kufanya, niliweza kufanya. Lakini hatuwezi kusema kwa sababu hatuko uongozini basi hatutaweza kusaidiana. Na siwezi kutoa kauli kusema oh, leo siko uongozini kwa hivyo siwezi kuwasaidia. Itakuwa ni makosa makubwa sana. Na kama alivyosema pastor, Bishop hapa, kutoa ni moyo, si utajiri. Na kutoa ni moyo, si mpaka uwe katika kiti au uwe kiongozi fulani. Wa alaikum salam, mambo. Kwa hivyo mimi nikasikiza hiyo maneno kutoka kwa pastor, nikamwambia okay, ni ghafla kwa sababu mambo ni mengi. Na unajua ukiwa huko katika mahali ambapo tunajua unapata kitu fulani, ni ile tuwe mwenyewe uhustle hapa na pale, ukimbie huku kule kule, biashara kidogo hapa na pale upate. Na si nyinyi peke yake. Kila siku niko na watu nasaidia. Kila siku. Mambo ya skuli, ni mambo ya harusi, ni mambo ya hospitali, ni mambo ya biashara za kina mama. Zinafanyika tu kila siku. Unajua ni kama ambaye sijatoka kwa hii shughuli. Kwa sababu watu wanajua pale na wananipata, basi kila nikifika pale ofisini nitapata na wananchi wako pale. Kila mtu yuko na shida yake. Na kwa sababu ni kiongozi, lazima niwasikize na nione nitawasaidia kwa njia gani. Pale ninapoweza nasema nitasaidia, hapa sipawezi nitasema hapa ni pazito au hapa ni pakubwa kiasi, mimi nitasaidia hivi na wewe pia uende ukakimbia utafute mahali pengine. Mimi kitu nataka kusema na kuambia viongozi wengine, kwa sababu mliwapigia kura, si ni kweli? Sote tulitoka tukapiga kura, tukapigia hao viongozi. Kuna wale walipata na kuna wale walikosa, lakini sote ni viongozi. Kwa sababu hata kama ulikosa, lakini hawa ni watu wako ambao ulikuwa ukitembea ukiwaomba kura zao, na pengine wao walikupigia wewe, hawakumpigia hata yule aliyeshinda. Langu mimi ni kuwaomba, lazima tujitokeze tusaidie wananchi wetu wa Kisauni. Tuwasaidie wananchi, especially watoto ambao wamekosa karo, wako majumbani, maana ni hatari kubwa sana. Tusipowasaidia hawa watoto kwenda shule, ndio mwisho pale wanaingilia mambo ya ukali kwanza na ukali wao. Na sasa kumetokezea group moja ndogo inaitwa Zoza Zoza. Zoza Zoza ni group ya wasichana, si wanaume, wasichana kati ya miaka 14 mpaka miaka 20. Kazi yao ni kutafuta wanaume wakushike kambe, anataka kwenda na wewe, alafu sasa wanakuibia, wanakupatia dawa ya kulala, unalala, wanakuibia. Inaitwa Zoza Zoza. Na hiyo grupu ina operate sana kuanzia Mtopanga kuja pande hizi za huku kwetu mpaka huku Bengala. Ni vijana wasichana wadogo miaka 14 mpaka 20, inaitwa Zoza Zoza. Kwa hivyo tusipochunga hawa wasichana wetu, kwa shauri mtu akiangalia amekaa nyumbani, haendi shule, mwisho atajishtukia amekuwa influence tu na yule mwingine ambaye anaenda katika ile, yuko katika ile group ya Zoza Zoza. Wewe unashangaa mtoto anatoka jioni anakwenda, hujui ameenda wapi. Akirudi amerudi na mapeni kidogo, hujui. Mvulana vile vile, tuseme kijana kama huyu ambaye ni form 4, akikosa skuli mwezi mmoja, hata ile matumaini anakosa, na mwisho anaona sasa kuna wenzangu wanaenda wanafanya mambo fulani, wanashika panga wanarudi, wacha mimi pia niingie katika kundi kama hili. Huyu ni form 4 na yuko tamu ya mwisho, maana mtihani sasa imekaribia. Leo amekaa nyumbani karibu wiki hajaenda shule. Kwa hivyo mimi naomba viongozi popote walipo, wanaposikia hii kauli yangu, tutoke tushirikiane, tusaidiane, tusaidie wananchi wetu kwa njia moja au nyingine. Tusingoje mpaka wakati wa siasa ndio tuwe tunakuja kusaidia. Hiyo itakuwa ni kama kurusha chambo upate kumvua yule samaki. Lakini kama kweli wewe unajua ni kiongozi na utahitaji kwa maybe kupigania kitu fulani wakati fulani, basi anza kusaidia wananchi wako kutoka sasa, na wananchi wajenge mapenzi na wewe, ndio kesho utakapokuja kuwaomba kuwa unataka kitu fulani, basi wananchi pia watakuangalia kwa jicho la huruma na watasimama na wewe bila wasiwasi wowote. Si ni kweli hiyo?
Kweli.
Kwa hivyo mimi sitaki kuzungumza mengi, nimekwenda mbio zangu kwa sababu ilikuwa ni mambo ya ghafla. Nilipata 30,000 nikalipia zile karatasi nilizokuwa nimepewa karibu watu 9, nimeweza kupata hiyo pesa. So nimegawanya gawanya, kuna wengine wamepata 4,000, wengine wamepata tatu tatu, lakini at least nimesaidia. Au namna gani? Nimesaidia, sikusaidia?
Saidia.
Basi hata makofi hakuna jamani bwana. Wewe ni kama umesaidiwa na wewe mwenyewe wa pili kwa roho yako umesaidika. Hata huambii kwa makofi, unasema bwana nimesaidika hapa. Si mingi lakini at least ile kidogo mimi nawaambia hii jua inapowaka mtu atoe 30,000 ende akalipie watoto ambao si damu yake, hakuwazaa, si watoto wa shangazi yake, wa mjomba wake, wa ndugu yake.
Shukuru huyo.
Kabisa.
Hata kulipia 1,000. Shukuru. Huyu rafiki yangu pastor alienda mahali kuomba school fees. Kwa tycoon alipatiwa shilingi 1,000. Moja tu.
Hata huyu, hata huyu. Tulikuwa sote.
Mlikuwa nyote. Sasa wewe angalia, yule ni bilionea. Akatoa ngapi? Moja. Mbogo si chochote, amekupa ngapi? Tatu. Huyu jamani shahidi, kumbe na huyu mama ni shahidi. Na yule ni yupi?
Na yule huyu hapa.
Na huyu. Sasa nyinyi mashahidi. At least mnasema kweli Mbogo wetu hata kama lakini ametusaidia.
Ni kweli.
Wewe ulitoka hapo ukapiga mguu paka huko na tikiti na ukasubiri.
Na tikiti. Hapo.
Si kama hii yangu ya kukutafuta, mimi ndo nakutafuta. Hii wewe ndatafuta. Mimi ndo nimeambiwa nikasema waite nishalipa njooni. Hilo nafika pale ambao ashika hii. Huyu jamaa alipiga akanipigia ananiambia hata siendi tena huko. Kwa hivyo kutoa ni moyo kama alivyosema Bishop, uweza kuwa na mapesa yote lakini kutoa mpaka ukafa na ukazikwa. Kwa hivyo mimi langu nitawaomba tu mniombee Mungu na tutazidi kutembea barabara pamoja. Bado tuko na safari ndefu, tutaendelea kusaidiana na siku ikifika tutarudi kwenu, tutawaomba. Kama nitakuwa nimeamua ni kiti gani nataka kupigania, najua hamtaniacha. Au mtaniacha? Nikiamua ile barabara nitakwenda, mnanifuata hiyo barabara kwa roho moja. Haya, mimi nashukuru. Basi wacha tupeane hizi vitu. Kuna Amina Hassan.